Zanzibar ina historia ndefu ya kujivunia katika eneo la kibiashara, katika maendeleo ya kiuchumi katika eneo la Bahari ya Hindi, na kwa muda mrefu wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati katika kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wa visiwa hivi. Ameyasema hayo Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban alipokuwa akifungua semina ya siku moja ya kutoa mafunzo ya kusimamia biashara na fedha kwa misingi ya Kiislamu iliyoandaliwa na taasisi ya CIFCA huko Hotel Verde mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Biashara na maendeleo ya viwanda ni katika nyenzo muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa ustawi wa watu wetu kwa ujumla. Zanzibar ina historia ndefu sana na ya kujivunia katika kufanya biashara katika Bahari ya Hindi na sehemu mbalimbali za eneo hili. Kadhalika tumekuwa na muda mrefu wa viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa katika kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya soko la ndani na nje. Maendeleo haya katika biashara na viwanda yamewezekana kwa kuwa na watu mahiri katika kufanya shughuli hizo na kuwa na mitaji ambayo inawezesha kufikia malengo mbalimbali katika shughuli za uendeshaji. Hivyo basi, semina hii ni jambo zuri na kupigiwa mfano na muafaka sana kwa kuwa maudhui yake inahitajika katika kutoa elimu, kuhamasisha na kubadilishana uzoefu katika uendeshaji wa shughuli za kibiashara na namna ya kuziwezesha biashara hizo kimtaji ili ziweze kuwa na faida na yule aliyeanzisha biashara yake na nchi yetu kwa ujumla.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Omar amesema huduma za kifedha za Kiislamu zilianza tangu kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila kwa upande wa Tanzania huduma hizo zilianza kusikika miaka ya hivi karibuni. Mheshimiwa Omar ameongeza kwa kuwaambia wafanyabiashara waliofika katika semina hiyo kuwa mabalozi na kuwasisitiza wafanyabiashara wengine kuzitumia mashine za risiti za elektroniki kwa maslahi mapana ya taifa.
Huduma za kifedha za Kiislamu, japokuwa ni jambo lililosikika hivi karibuni kuanzia miaka ya 60, lakini miamala ya huduma hizo ni kongwe na muda mrefu. Miamala yake ilianza kutumika tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nchini Tanzania tulianza kushuhudia upatikanaji wa huduma za kibenki za Kiislamu rasmi katika miaka ya 2004 na mwaka 2010. Benki ya Watu wa Zanzibar ilianzisha huduma hizo pamoja na taasisi nyingine. Lengo na dhumuni la uanzishwaji wa huduma hizo sio tu kwa kuwa zinahitajika kwa ustawi wa biashara na maendeleo ya viwanda, lakini kwa umuhimu zaidi ni kwa sababu njia au miamala inayofuatwa inaafikiana na sheria ya Mwenyezi Mungu na kuwapa fursa watu wote kushiriki katika mfumo wa kifedha, yani financial inclusions, bila ya kucompromise imani zao za kidini.
Naye mkurugenzi mtendaji wa benki ya PBZ Dr. Muhsin Masud amesema mfumo wa benki ya Kiislamu uliopo katika benki ya PBZ unachangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza biashara na uchumi kwa ujumla visiwani Zanzibar.
Na kama ilivyoelezwa kuwa Islamic finance sio kwa Waislamu, ni kwa wote, na itakuwa na mchango mkubwa mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu hata hivi ambayo inafanya bila ya kuwa na vitu vyote, bado tukija tukitoa data hapa itaonekana kuwa hizi windows za Islamic banking na full fledged Islamic banking iliyopo imechangia sana kwa maendeleo ya nchi, kwa kukuza biashara, kukuza investment na kukuza kwa kiwango kikubwa kodi ambayo serikali inapata. Na huu ni mfumo ambao unaingiza watu wote bila kubagua.
Naye makamu mwenyekiti kutoka CIFCA Profesa Muhammad Khalfan ameelezea malengo ya mafunzo hayo ikiwa ni kufahamu huduma za kifedha, bima, mitaji na kadhalika ambayo zinahitajika kufahamika kwa misingi sahihi ya Kiislamu.
Na tunaposema bidhaa, watu mara nyingi wanafikiria ni bidhaa za vyakula tu labda, lakini bidhaa katika tafsiri ya kiuchumi inahusu bidhaa kwa maana ya hivyo vyakula, mavazi, lakini pia katika huduma.
Huduma za kifedha, huduma za bima, huduma za mitaji ambazo zinafuata masuala ya sheria, ndio katika mambo ambayo yataelimishwa kwa jamii leo hapa. Lakini zaidi ya hivyo, hata katika bidhaa zetu za kawaida, kwa mujibu ya mafunzo ya Uislamu, kitu kile kile ambacho ni cha halali, ikiwa matumizi yake yataleta madhara, inabidi watu waelimishwe waachane nacho. Kwa mfano, tunao mchele, lakini tunagundua kwamba umepitwa na wakati, ambao binadamu akiula atapata madhara. Bidhaa kama hiyo katika Uislamu hairuhusiwi. Kwa hiyo pia elimu hiyo itatolewa.